Morning. This is Kirk in the Morning, wherever you watching us from. We are live on location from Chogoria, Tharaka Nithi County, of course, where we are following the 100-year celebration of the PCEA Church in this region. Nevertheless, this morning we want to talk about Kirk in the Morning, and as always, as we do it in the first hour, it's all about politics, it's all about leadership. And this day we want to do it live on location with the local leaders here. I'm joined on set with two local leaders. The member of County Assembly of Chogoria Ward goes by the name of Franklin Mawira Nyaga, and of course Elizabeth Gatiria Mbae, the MCA Ganga Ward. We want to have a chat with them on what they have for their electorate in the next 5 years. Join us. Remember that you can join this conversation. Weigh in on your feedback on KirkTv Kenya, on Facebook, Kirk TV underscore K Kenya, on Twitter, and of course our SMS number is 0111 220044. My name is Vincent Kirosi, and it's about time we do this. Welcome. What do I do first? Things first, to welcome, of course, our guest. Karibu sana, viongozi. Maybe we begin with you, my far right there, Franklin Mawira. Can you tell us your name, if I got it right, and what position you have here?
Much, Vincent, for welcoming us here this morning. My name is Franklin Mawira Nyaga from Chogoria Ward. I come from a village called Kangoji in Kianjage sublocation, and I welcome you here in Chogoria. I am the current and sitting MCA for Chogoria Ward, and I thank God for giving me this opportunity. Thank you.
So you are a host this morning.
Yes, I'm your host this morning.
Thank you very much.
Yeah.
Hopefully you're going to be a good host.
Yeah, totally.
Definitely.
I'm totally going to be a good host.
Great. Thank you very much. Let's talk to Mama here. Mama, tell us your name and the position you have.
I'm Elizabeth Gatiria Mbae from Ganga Ward, and I want to take this opportunity to welcome you in Tharaka Nithi County, Maara constituency. I'm from Ganga, and I want to tell you, be prepared to be served well in Tharaka Nithi County by our electorate, and we are very happy when celebrating 100 years for PCEA in Chogoria.
Great, great. And it's a good point to begin saying that you'll be ready to be served in a way that you've not done before as far as leadership is concerned, because this is the first, actually this is the first month that they are in power in the county assembly, going for the next 5 years. What do you want them to do for you? What do you think is the priority for you as the electorate? Tell us on our SMS number 0111 220044, and of course on our Facebook page, KirkTv Kenya, and on Twitter, Twitter's on Kirk TV underscore Kenya. Let us know what you think you should be, or should be the priority in terms of development issues as far as your region is concerned. We have two ward representatives here. Remember that you can also weigh in and tell us what you think the county government should do and how the leadership should collaborate from the top to the bottom. Now, take it to the next level, Bwana Franklin. Can you tell us how for you the election was and how do you compare it with the previous one? Just a short one because we have to look at the transition. Yeah.
That question, Vincent. I think this election was a very unique one. I've not been in an elective position before, but this being my first time running for office, I've of course participated in politics, supporting others previously, but this was a unique election because the electorate was clearly very focused on what they wanted, and they were very serious about addressing issues. So everything happened, but they were sure of the leaders they wanted. And that is why I'm seated here, even if I was an independent candidate then. It was a unique election, and I thank God for it, and I thank the people of Chogoria for standing their ground and standing for what they believed in. Yeah.
And for you, Mami, ilikuwa namna gani uongozi? Remember kwamba tumekubaliwa kutumia, kwa hivyo si lazima iwe Kiingereza tu.
I started politics in 2007. I was elected as a councillor. I worked up to 2013. 2013, I was elected as an MCA with a TNA ticket, and I won the race. 2017, I lost. So I stayed at home with my business.
And 2022, I asked for a seat again, and they elected me as an independent candidate, and now I'm an elected MCA as an independent candidate, and I'm going to work with the government of the day because people from Ganga, they know what they mean with Mama, and they will get what they are expecting to get with God. Care.
Naam, inakuwa vizuri zaidi. Nafikiri tuchanganye lugha kidogo, tuchanganye ndimi, ndo wale ambao ni wafuasi wetu, wale wafuasi wako ambao ni wa humu nyumbani kabisa mashinani waweze kuelewa vizuri. Kwa hivyo lugha zote mbili zimekubalika, ndio ikuwe rahisi kwa wote kuelewa. Mheshimiwa Franklin, tuangazie yale ambao unahisi kwamba ni priority kwako kwa watu wa Chogoria Ward kulingana na hali ilivyo sasa hivi.
Vincent, as you are aware, hapa Chogoria and the rest of Kenya, kitu ambacho kina wauma wananchi sana sana ni the lack of funds mfukoni, kwa mfuko zao. Ama unajua economy imekuwa ikibadilika, imekuwa ikikuwa, hali ya uchumi imekuwa ikikuwa ngumu kwa watu wetu sana. Na kwa hivyo kwa watu wa Chogoria, kile ambacho ni priority kwao ni kuwa tunafikiria kuwa watu wanapata haki yao ama wanapata kitu mfukoni, na kupata kitu mfukoni haimaanishi kupata pesa directly, lakini pia kufikiria vile ambavyo devolution inaweza tusaidia ndio watoto wetu waweze kusoma through kukuwa na allocation ya more bursaries. County level, na hiyo sasa inaondoa ile burden kutoka kwa wazazi wetu. Kwa hivyo hiyo ni kama kuweka pesa kwa mfuko wa hawa watu wetu. Zaidi ya hayo, hapa kwetu Chogoria, kile ambacho ama Tharaka Nithi, backbone ya economy yetu ni agriculture. Na kwa hivyo tumekuwa sana na watu wa Chogoria na watu wa Tharaka Nithi in general ni watu ambao wako na bidii sana. Saa hii ukisema tangu watu wajue kwamba fruits, tuseme kuna huge market huku nje, avocados, hapa kwetu watu wamelima avocados kwa wingi. Tukiongea maneno ya vitu kama bananas, hapa kwetu Vincent, kwanza ukitembea leo ukitoka huku unafaa kutoka huku na ndizi kwa wingi, sababu sasa watu wa huku wamelima na ni watu ambao wanapenda they are cheerful givers. Lakini shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba tuko na hizi vitu zote, lakini sasa hatujakuwa tukipata good access kwa markets. Na ndio maana sasa mimi kama Mawira nikiwa pale bungeni, nikiwa pale county assembly, hiyo ndio priority ambayo nimekuwa nikifikiria ndio tunafaa tuwe tusukume, ndio watu wetu waanze kupata mapato kutokana na ukulima wao. Na ndio nimefurahia sana na governor wetu His Excellency Muthomi Njuki, sababu kwa his maiden speech pale assembly tukifungua bunge hii wiki, siku ya on Tuesday, alikuwa very articulate akimention maneno ya value addition na maziwa yetu, akimention maneno ya kufikiria kuhusu soko zetu. Na mimi mwenyewe pia nimekuwa nikienda pale nje. Recently tulikuwa na Honorable Irungu Jakera tukifikiria about venye tunaweza form cooperatives zenye zinaweza saidia watu wetu kuuza nyama zao za pigs, sababu hapa si mimea peke yake, lakini bado kuna vitu kama poultry, kuna pig farming, na the only disconnect yenye iko, Vincent, ni between the producers and the market. Kwa hivyo hiyo ndio gap ambayo tunafaa kuwa tunafikiria ku bridge, na ndio ile gap ambayo mimi niko committed sana ku bridge. Zaidi ya hayo ni yale mambo ya huduma ambazo zina affect mwananchi directly. Nikisemea huduma ambazo zina affect mwananchi directly ni huduma kama za healthcare. Watu wanataka kuwa na wana access madawa akienda pale kwa dispensary. Mtu akienda pale Karaa anaweza ku access dawa pale. Mtu akienda pale ama akiwa pale Gianchuka akiaccess hiyo dispensary anataka kupata kuna madawa pale, sababu tukifanya hivyo ni kama tumeweka pesa kwa mfuko directly, sababu ile pesa alikuwa anatumia kwenda kununua kwa chemist, ataenda pale apate dawa na apate matibabu ya hali ya juu. Na nimefurahia sana sababu hii serikali ya sasa iko very committed to that, na mimi kama Mawira ilikuwa part of my agenda nikiomba hii nafasi ya kuserve watu wa Chogoria, na ndio maana nitazidi kuwa nasukuma, na ndio tutengeneze bylaws ama tutengeneze sheria ambazo zitasaidia tunafanya more allocations kwa hizo pande. Na hiyo, otherwise, asante sana.
Asante. Yapo mengi ambayo tutazidi kuyazungumzia, lakini kupatia nafasi pia nawe, Mheshimiwa Elizabeth, utuambie pia nawe, what are your priorities for the people of Ganga Ward?
Asante sana Vincent. Priority yangu kwanza ni barabara.
Tuko na barabara zetu mbili zile tunataka kusukuma kule county, na si kusukuma Vincent, hata gavana kabla ya tuanze campaign alikuwa amesema ataweka lami kutoka Katharaka kwenda Mumbuni na kutoka Katharaka kwenda Ikumbo. Na kwa mazungumzo yake wakati alikuwa akitoa speech yake kwa wakati wa kufungua assembly, aliongea juu ya pesa zitaenda kwa barabara, na tunahakikisha atatutengenezea juu tutafanya kazi pamoja na uongozi wa Gavana Muthomi. Anaangalia mashinani sana, na vile ameamua kulingana na speech yake, tukiendelea hivyo tutakuwa mbele sana. Kwa speech yake tena alisema maneno ya kwa agriculture. Sasa maji tu, kuna watu hawana maji ya kutosha. Tena hiyo nayo tunatarajia kupata maji ya kutosha na tuwe na irrigation kwa ward zetu ili tuweze kupanda greens na vitu kama nyanya ili tuweze kupata pesa ya kuuza. Kitu ingine nayo kwa mbegu pia, hiyo sasa nazo kama wakati huu ni wakati wa msimu wa kupanda, tunatarajia kupewa fertilizer na kupewa mbegu ya kupanda, na hiyo yote tunajua tutapata. Kwa upande wa healthcare, kuna mahospitali kwetu mingi kama Mukuyu Health Center. Tunatarajia hiyo iwe inafunguliwa wakati huu juu ilijengwa iko na wards. Sasa ni imebakisha tu kitu kidogo alafu ifunguliwe, na tunajua hiyo yote tutafanyiwa na county government kwa sababu wamehakikisha watatufanyia hivyo. Na maneno hiyo ingine yote ya county government ya kama bursary, hiyo ndio shida tuko nayo sana. Juu hata saa hii watu wanakuwa kwako asubuhi kuuliza kama utawasaidia na school fees, lakini najua saa hii kazi haijaanza kabisa, lakini tunatarajia kutoka next year watakuwa wanapata bursary mapema na watoto wetu watasoma vizuri, na tutaendelea kufanyia watu kulingana na vile walikuwa na mzuri wakati walikuwa na matarajio mzuri wakati walikuwa wanatuchagua. Tuta make sure hatutakuwafanyia kazi kwa roho moja, na Mungu akitusaidia vile walikuwa wanatarajia watapata vizuri.
Naam, yapo mengi ambayo pia najua yanajiri hapa, lakini yesterday when we were talking to you, ulinielezea kwamba issue ya maji ni kubwa zaidi na katika eneo hili, na si county, si kwa hii ward hapo tu, lakini katika maeneo mengi tu ya hapa Tharaka Nithi, issue ya maji safi ya kunywa, maji ya matumizi ni suala ambalo kiukweli mnahisi kwamba linafaa kuangaziwa zaidi. Msimu huu unapoingia uongozini miaka 5 ijayo, maanake pia kumekuwa na viongozi wengine mbele, unadhani ni sababu gani kubwa imechangia kwamba kufikia sasa bado suala la maji bado ni tatizo kubwa kwa watu
Tatizo kubwa kwa watu wa si tu Chogoria, si Uganga, si maeneo mengine hapa karibu, lakini hata kaunti nzima ya Tharaka Nithi? Swala kubwa ni lipi ile ambalo linachangia kwamba hata kufikia sasa miaka karibu 60 ya uhuru bado watu wanatafuta maji ya kunywa?
Vincent, juu ya maji ya huku Tharaka Nithi, mostly Mara constituency, maji inatoka Mount Kenya, na kuna maneno mingi sana ile iko huku Mount Kenya. Juu watu wanataka kutoa maji, groups mingi zinataka kutoa groups, lakini maji ya kunywa hapa kwetu hatuna shida. Lakini kuna wakati kuna huku chini hakuna maji ya kutosha juu ya hatuna dam huku Tharaka Nithi, lakini inatayarisha. Saa hii kuna na wale wanatayarisha kutoka huku juu huko Mount Kenya, na tunajua hiyo damu ikiisha, shida ya maji itaisha, ndio kila watu wote watapata maji. Kwa hivyo wanaweka kwa line, viongozi wanaweka kwa line hiyo maji na watu watapata.
Mheshimiwa Franklin, hili ni suala ambalo nafikiri pia unaweza ukalichangia ukatuambia ni kwa nini tatizo la maji.
Pia unaweza ukalichangia ukatuambia ni kwa nini tatizo la maji si ya matumizi tu, si maji ya kunywa, lakini ni tatizo kubwa katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Kweli kweli kabisa.
Lakini kwamba kwanza ningetaka kushukuru Mungu sababu sisi ambao tuko closer to Mount Kenya, unajua Mount Kenya ndio the biggest water catchment huku huku. And Mount Kenya ndio iko na inaleta so many other big rivers ambazo zina proceed kushuka huko chini. However, over the course of time tumekuwa na lot of projects, community led projects as mheshimiwa ametaja, ambazo zimekuwa zikitap maji huko juu. Na the biggest challenge ambayo tuko nayo ni ningetaka kureiterate ama ni swala ambalo nilianza kuaddress hata wakati nilikuwa naomba kura.
Naam.
The biggest challenge tuko nayo ni deforestation. Sababu sasa kitambo nakumbuka when I was growing up, kwetu a big segment of our farm kulikuwa na miti na the environmental degradation imechangia sana. Vincent, sahii kuna mto unaitwa Mara. Some years back huo mto ungecheza nao unakubeba. Sahii ukienda huko it's dry, it's drying up. Na at the same time we are still bado tuna rely sana sana na ku piped water ambayo imetoka huko Mount Kenya. Lakini nashukuru sana our area MP, Honorable Kareke Mbiuki, sababu amekuwa king'ang'ana sana ndio tukue na damu ambayo tunaweza kuwa na good water reservoir ndio tuweze sasa kusupply the lower regions na maji pia, sababu sisi wote tukiendelea kukimbilia area ya Mount Kenya na bado hatufanyi efforts za kuongezea our forest cover, bado hapo kuna shida, na ndio maana niko very committed kila season. Last season nikiwa naomba kura, nilisupply miti zaidi ya 5,000. Na saa hii sasa the rainy season ikianza in the coming week or two, watu wa Chogoria na watu wa hizi area zingine, I'm sure tutawaka mpaka na mheshimiwa, sababu huu ni mama yangu na huwa tunafanya kazi na yeye vizuri sana. Tutakuwa tuna supply miti zaidi ya 20,000 ndio watu wetu waweze kupanda na hii rainy season, ndio tu address hii challenge in the long term, tusikuwe tuna address the short term peke yake. Lakini the dam will offer a big solution, lakini pia sisi tuendelee kulinda mazingira yetu. Yeah.
In terms, nipengine tuangalie kidogo tu masuala ya elimu katika eneo hili la Tharaka Nithi. Najua kwamba mna shule nyingi nzuri, mna vyuo vikuu, angalau mko na chuo kikuu cha Chuka kipo kwenu hapa na vyuo vingine ambapo mko navyo hapa, tunashukuru.
Chuka.
Lakini tuangazie tu ile elimu ya msingi. Swala la CBC lina mjadala mkubwa sasa hivi na ni swala ambalo pia ningependa tuliangazie tusikie maoni yenu ni yapi, maanake sasa hivi the President of Kenya, His Excellency William Ruto, aliamrisha kwamba kutengenezwa na jopo maalum la kufanya kazi kuhakikisha kwamba linaangazia elimu hii, utekelezwaji wa elimu mfumo wa CBC. Sijui maoni yenu kama viongozi mlioko hapa mashinani, watu wanasema nini kuhusiana na elimu ya CBC? Tuanze nawe Mheshimiwa Frank.
Asante sana Vincent. Swala la CBC ni swala ambalo lina affect watu wengi sana, na najua ningetaka kuanza kwa kusema as a professional, sababu mimi bado nafanya kazi na shule pande zingine. As a professional, I think idea ya CBC, it was the best. If CBC is implemented in the right way, it would be the best thing for this country. However, CBC iko na a lot of cost implications kwa wananchi na kwa wazazi. Na mimi kama mzazi mchanga ambao niko na watoto ambao wako CBC, unajua hiyo shock ya kuamka asubuhi, mtoto anakuambia leo tumeambiwa tubebe manila paper, leo tumeambiwa tubebe nyama za pilau, na wewe mwenyewe huna lunch hiyo siku, ni swala ambalo linakosa a lot of problems. Lakini mimi kama kiongozi nafikiria kwamba wakati umefika si kuanza kufikiria kurudi nyuma kuscrap CBC, lakini ni kuanza kufikiria vile ambavyo tunafaa tu invest zaidi kwa hii masomo ya CBC. For example, hapa county level, masomo ya ECD ni devolved function. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa hapa mashinani tunafaa tuanze tufikirie vile ambavyo tutasupply hizi ECDE centers, hizi ECD centers na materials ambazo wanafaa. Badala ya kwenda kuitisha mzazi toys, hizi toys tunafaa kuwa tuna supply kwa hizi shule. Badala ya kwenda kuitisha mzazi modeling clay, hii kitu inafaa kuwa tunatafuta, tunaweka kwa budget, zinakuwa part of zinakuwa supplied huko. Na pia ningetaka sana kuomba the national government tuanze kufikiria, wakianza kufanya ile capitation ya kupea mashule pesa, waanze kufikiria we focus our budget tuweke education as a priority.
Sababu sasa elimu ndio kila kitu. Elimu ndio imefanya nikaketi hapa na very sure elimu ndio imefanya uko kuwa hapo sahi uko umeshikilia hiyo mic ama uko unatuongoza hapa. Na ndio maana our priority should be to invest zaidi on education na to invest zaidi kwa implementation ya CBC, sababu CBC hii ndio future, ambayo hii ndio the future of Kenya, na hii ndio itatusaidia sana katika kuenhance. Najua wazazi wengi wame appreciate hivyo, lakini sasa the cost implication ndio inaleta shida. Kwa hivyo tunafaa tu address hiyo ndio tuondolee huu mzigo kutoka kwa wazazi.
Nipate maoni ya Mheshimiwa Elizabeth pia kuhusiana
Pia kuhusiana na elimu, mfumo wa CBC.
CBC ni costly. Tunaona ni mbaya juu tunaona wazazi wanafinyiliwa. Hiyo ndio unaona wazazi wengi wanasema hii masomo ya CBC wakati ilikuja iko na gharama. Ikiwa si gharama, si mbaya juu ina improve talent ya kila mtoto. Kwa hivyo mimi kwangu ningeonelea ikiwa wazazi wanaweza saidiwa na hizi vitu wanaambiwa wanunulie watoto wao, hiyo inaweza kuwa sawa.
What are we doing as the leaders?
Are we doing as the leaders, especially the local leaders here, in the assembly, in terms of legislation to ensure that education is affordable first and accessible to everyone, to every child, because that is what it is. Education is a basic need and should be accessible and affordable to every child. In terms of legislation, mambo ya sheria, kutengeneza sheria bungeni, nyinyi kama viongozi wawakilishi wa wadi, mnafanya nini haswa kuhakikisha kwamba ile linatukia, Bwana Mheshimiwa Franklin?
Huu wakati ndio nimeingia pale bungeni, one of the things nime appreciate the most ni kwa sababu swala la bursaries tumeanza kuliongelea zaidi. And I can tell you as a matter of fact, Tharaka Nithi saa hii ndio sasa tunaenda kuanza enactment ya the act. Tushatengeneza, the previous assembly washatengeneza act ya bursaries. So in terms of legislation tunataka kuendelea ku strengthen hiyo act ndio tukue na better allocation na better system ya disbursement ya bursaries kwa wazazi wetu, ndio tuhakikishe yule mama mboga ameketi pale Chogoria town anapata haki yake in as much as yule mwingine ako Mbogori ama kwingine anapata haki yake, ndio tuhakikisha kwamba hii bursary inatumika in the right way, ina target wale the very needy and bright students. Zaidi ya hayo, Our Excellency the Governor ametuhakikishia kwamba kwa kila ward tutakuwa tuna invest a certain amount of money. Kwa hivyo tunaendelea kutengeneza legislation za ku strengthen our ECD centers ndio tuhakikishe they are ziko better equipped, ndio tuhakikishe ziko better setup. Kwa hivyo at the county level bado tunazidi kuinvest zile pesa ambazo kidogo ziko pale ndio tuendelee kuwa tuna promote. Na at the same time mimi kama MCA wa Chogoria bado na work very closely na the national government through the area MP. Ndio maana na hope sana hii CDF haitakuwa scrapped, sababu CDF ilikuwa inatusaidia sana pia kwa an extra bursary allocation ambayo na pia inatusaidia sana kwa kujenga maklasi zetu huku, na our area MP is very supportive, na mimi kama Mawira nazidi kwenda kwake kumkimbilia ndio azidi kuwa ana support education sector huku kwetu.
Naam, mambo ambayo serikali kuu ambayo sasa hivi ni serikali ya Kenya Kwanza wakiwa wakipiga kampeni walisema kwamba wangependa sana ku introduce ward fund kwa ajili ya wale wawakilishi wadi walioko bunge la county ili kwamba nao wapate ile kiti ya kuwasaidia kufanya miradi mbalimbali katika county. Ile ni suala ambalo najua kwamba mngelichangamkia sana. Upande wako Mheshimiwa Elizabeth, ni suala ambalo unaona kwamba mtalifuatilia zaidi, na iwapo mngekuwa na ward fund upande wenu, kazi yenu ilikuwa rahisi kidogo?
Ingekuwa rahisi kidogo, Vincent, ikiwa tungekuwa na Ward Fund, na wakati huu tuko na tumeshukuru sana juu hata ikiwa is against the law, hatujaambiwa tupewe hiyo kwa sheria, lakini kuna miradi tulipewa na gavana wetu wakati wa speech yake, akasema atapea kila ward 15 million, na tulishukuru sana sana juu aliangalia na akaona ni muhimu, nasi tukaona ni muhimu na tukashukuru.
Kwa hivyo, kwa hiyo hata ikiwa ni ndogo, ni vizuri kuanzisha na ndogo, lakini tunajua kama ni mwaka ujao tukianza na 15 atatuongezea. Juu saa hii kuna shida, si kama mbeleni kutoka wakati wa COVID. Naona economy iko ni mbaya na pesa si mingi na maneno mingi kama ya njaa, watu wetu wako na njaa na wanataka chakula. Ndio unaona hata wakati tuliambiwa tutaanzishwa na 15 million tulifurahia na tukashukuru gavana wetu juu ya kuconsider hivyo.
Hii 15 million si pesa kidogo, na suala ambalo limesumbua sana uongozi wa taifa la Kenya, hasa katika mabunge ya county, ni swala la ufisadi. How are you going to ensure in this term that you people are going to be in power that the rate of corruption really comes down, especially in the spending of the county? Now that you have 15 million in your kitty, mwananchi ataweza kujuaje kwamba hii 15,000 ambayo mnapewa itatumika kwa faida yake? Mheshimiwa Franklin.
First of all, Bwana Vincent, just to clarify, hii 15 million haiko sababu MCA bado kwa kisheria ana ile system ya kupewa kiti. So hajaruhusiwa.
Hajaruhusiwa
Kwa hivyo hatupewi kiti ya 15 million. Tuna ile 15 million bado iko kwa in the right channels za executive.
Executive
Sasa kazi yetu ni kuidentify projects za 15 million, zile priority za watu wa Chogoria.
project.
Kwa hivyo sasa bado haiko directly kwa yeah, iko directly kwa mikono yangu kama MCA wa Chogoria, lakini bado iko kule kwa executive.
kwa mikono yenu.
Na zaidi ya hayo, assembly ya Tharaka Nithi kwa wakati huu ni very unique sababu majority ya members ni wa Kenya Kwanza, alafu independent members ni watatu, mimi, mheshimiwa na mheshimiwa mwingine kutoka kule Tharaka, na sisi ndio wale the oversight authority. Na nakwambia Bwana Vincent, unapotuona hapa, I think by now unajua tuko very serious about kutumikia watu wetu. Na kwa hivyo sasa we are going to keep the government of the day on their toes. Na nimefurahia sana kwa governor sababu alituambia hiyo ndio responsibility yetu, na hata compromise hiyo responsibility yetu ya kuhakikisha tuna oversight hiyo serikali. Na zaidi ya hayo, naweza kupea uhakika kwamba mwananchi wa Tharaka Nithi ama mwananchi wa Chogoria na mwananchi wa Kenya si yule mwananchi wa 5 or 10 years ago. Mwananchi wa Chogoria saa hii ukimletea mradi anahakikisha kwamba kuna wale watu ambao wanaenda kuconfirm mpaka kule kwa budget allocation ilikuwa vipi, na tuko na experts huku pia wanaweza advise kama hizi projects ziko hivyo. Kwa hivyo kila kiongozi anajua hivyo. Kwa hivyo mimi naweza kuhakikisha kwamba ufisadi unaenda kuendelea kuwa ukipungua, na nimefurahia sana sababu hata rais wetu Ruto amekuwa akituhakikishia kwamba tutazidi kuwa tuna fight corruption zaidi. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi ambapo hapa kaunti ya Tharaka Nithi sana sana mambo ya corruption unaweza sikia kwingine, lakini hapa this time tuko tayari kupambana kabisa.
Bila shaka hao ni viongozi wawili wa katika bunge la Tharaka Nithi, mmoja akiwa ni mwakilishi wadi wa Chogoria, bila shaka na mwenzake wa wadi ya Ganga, ambao wameahidi kwamba watahakikisha kwamba rate ya ufisadi itashuka zaidi. Mtazamaji, tunakujia moja kwa moja kutoka hoteli ya Lizlo iliyoko katika mji huu wa Chogoria, ambapo ndo tupo moja kwa moja leo hii kutoka eneo la Chogoria, kaunti ya Tharaka Nithi, tukileta matangazo haya moja kwa moja. Kumbuka kwamba nawe umeruhusiwa kutoa maoni na kutoa mchango wako kupitia nambari yetu ya SMS 011220044, na bila shaka kwenye mitandao yetu ya Facebook KirkTV Kenya na KirkTV_Kenya katika upande wa Twitter. Tunapoendelea, maanake sasa tunataka kupiga hatua zaidi, kuna ule uhusiano how to collaborate and work together na kati ya uongozi wa kitaifa na uongozi wa kaunti. Mnataka kuhakikisha mnafanya kazi namna gani? Maanake tumeona ndani ya miaka 5 iliyopita kulikuwa na mivutano, mvurugano zaidi katika mabunge ya kaunti, na sasa mivurugano ya karibu hata ule uhusiano wa kufanya kazi kaunti na pia serikali kuu. Kuna wengi ambao magavana wengi ambao hata walipelekwa katika bunge la kitaifa wakitaka kutolewa ama kutupwa nje. Kwa hivyo, how do you ensure that you're going to work together with the national government to ensure that your people indeed get the best and benefits from what it is in this government? Mheshimiwa Liz.
Vincent, vile ningekuambia hapa Tharaka Nithi tunafanya maneno na consultation. Ikiwa ni mjumbe wetu wa Mara Kareke Mbiuki, ikiwa kuna kitu kinafanyika huko juu, national government anatuita, anatuelezea vile maneno iko, nasi tuna support au tunaongea tukiwa pamoja na anatuelekeza vile maneno inaenda, nasi kwa kaunti tunamuelezea. Kwa hivyo hapa Tharaka Nithi tunafanya kazi as a team, hakuna huyu ni wa serikali kuu na huyu ni wa serikali ya kaunti. Kwa hivyo tunafanya kazi pamoja, ndio ile inafanyika serikali kuu ni ya community yetu, na ile inafanyika kwa serikali kuu ni ya kaunti ni ya electorate wetu. Kwa hivyo sisi wote ndio tunafanyia watu wetu pamoja, tunajiunga pamoja na tunaongea tukiwa pamoja. Kwa hivyo sisi hatuna mgawanyiko ati hao ni wa serikali juu na hao ni wa serikali ya kaunti. Tuna team up together.
Fanya kazi pamoja. Mheshimiwa Frank, it's easier to say that than doing it. What are you going to do different than what has been the previous leadership?
I think nimetaja tena that we are living at a very unique times. These are very unique times. And mi mara mingi mi huomba na nakumbuka sana that Tharaka Nithi, this is like a God's chosen moment for us. Sababu since dunia iumbwe, tangu Mungu aumbe dunia, hatujai kuwa na CS hapa Tharaka Nithi. Mwaka huu tushapata CS, a very powerful ministry, interior, our own Kithure. Na at the same time, wakati huu hakuna mgawanyiko mkubwa, like we having leaders who are actually working together, who are actually ready to work together. When you come to the assembly, tuko na leaders ambao tuko on one side of the divide. Tuko na just the independent members and Kenya Kwanza. So wakati huu as things have started, najua saa zingine cracks happen along the way, but as things are at this moment, hatuna any reason ya kuwa tuko na mvutano wowote between the national and the county government, eh? Sababu the previous administration ile wakati unajua sasa ilikuwa shida ya transition, eh? Watu wengine wakaenda upande mwingine wa unajua ilifika mahali Jubilee ka crack in the middle ya. So unapata senators wako na malice na governor sababu ama MPs wako na malice na huyu mwingine, so kukakuwa na mvutano mwingi sana. Na zaidi ya hayo, Vincent, the reason vile ambavyo practically venye pia tutahakikisha kwamba things zinaenda in the right way ni sisi wenyewe kama members of the county assembly kuhakikisha tuna represent watu wetu in the right way, kuhakikisha kwamba hatutangoja mpaka mambo yaharibike through, tuhakikisha kama ni kazi ya oversight tunaifanya in the right way, ndio tusiache kukuwe na scandals, kukuwe na nini, ndio serikali kuu ianze kuingilia, maseneta aanze kuingilia, tuanze kukuwa na hiyo divide. So if you can keep our house in order as a county, hakuna reason ya kukuwa na shida huko juu. Na sasa saa hii nimekuambia we are living in unique moment, unique times, sababu sasa tumepata even a stronger intermediary through our CS, Honorable Kindiki. Kwa hivyo nadhani mambo itakuwa sawa zaidi na I'm a firm believer. Kwa hivyo mimi naamini Mungu kwamba mambo yatabaki yakiwa intact ndio tuserve watu wetu wa Tharaka Nithi.
Bila shaka tunataka kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Tunapomalizia tu, tuko hapa tunasherehekea miaka 100 ya ujio wa kanisa la PCEA Missionary katika eneo la Chogoria, na nyinyi wote hapa tulipoketi hapa ni washirika wa kanisa la PCEA, wengine viongozi. Mama ni yuko katika kikundi cha Women's Guild, pia naye uko pale uongozi wa kanisani tu kwa nafasi unayoihudumia. Pia huo ni ushirikiano kati ya uongozi na pia na kanisa, na ni vizuri tuzungumzie hiyo. Ndani ya miaka 100 umeona ile ambayo kanisa la PCEA limeweza kufanya katika ushirikiano wa serikali pamoja na kanisa katika kukuza elimu, kukuza mambo ya afya na mambo mengine tu mengi sana, mambo ya ukulima na mengi zaidi ambayo kanisa la PCEA lihakikisha kwamba yamefanyika. Mna lipi la kusema kuhusiana na ushirikiano huu kati ya kanisa na pia serikali tunapozungumzia hii miaka 100?
Vincent, tukisherehekea hii miaka 100 ya PCEA, hakuna uongozi wa kanisa na wa siasa na hao wengine ikiwa tofauti. Elimu, tukiwa wenye siasa tutasapoti elimu, tutasapoti kanisa, na mimi nikiwa mwenye mmoja wa PCEA Nilikwambia mbeleni I'm a member of Women's Guild Nkajari Church, na vile najua tuna support kanisa sana. Wakiplan kufanya kitu wanatuita, tunaenda tunawasupport. Juu nilikwambia mbeleni, hawa watu wa kanisa ndio wako kwa shule, ndio wako kwa hospitali. Kwa hivyo hizo haziwezi achana, zitaendeshana pamoja. Kwa hivyo kwa hii miaka 100 kama Chogoria Hospital, kwa Chogoria, kwa Mara constituency hatuna hospitali ingine kubwa kama Chogoria Hospital, na hiyo ndio tunaenda na hiyo ndio inatusaidia. Na uwezi hiyo Chogoria Hospital na Chogoria PCEA Church ni moja. Kwa hivyo hizo tukiwa kwa uongozi wa siasa tunaendelea kukaa pamoja na kusaidia watu wa kanisa, kusaidia elimu, juu hiyo ndio kazi tumepewa na wananchi na tutatimiza.
Mtaitimiza. Na maoni yako ni yapi, Mheshimiwa Franklin, pia kuhusiana na hii miaka 100 ya ushirikiano wa kanisa pamoja na uongozi na serikali?
Ningetaka kusema eko sana kwa kanisa ya PCEA, sababu kama si kanisa ya PCEA mimi singekuwa nimeketi hapa, singekuwa literate. Literacy levels ama level ya education ya huku Chogoria ama hii area ni sababu ya kanisa ya PCEA. Sababu ukiangalia shule ambayo nilienda, shule zote ambazo nilienda attended ilikuwa sababu kanisa ya PCEA ilianzisha hizo shule kabla zikuwe handed over to the government. Na unaona kwamba ushirikiano wa serikali na kanisa ndio umewezesha sisi tukue mahali tuko. Venye vile tu umesikia ambavyo mama ametaja, kabla county governments zikuje, the only strong facility ungepata huku uende upate matibabu ufanye nini, hata in fact hata sahii bado ukitaka matibabu ya hali ya juu, the only facility unapata ukiwa hii area ni Chogoria Hospital. Kwa hivyo na at the same time pia viongozi wengi ambao mimi sahii kuwa nimeketi hapa ni sababu pia ya support ya kanisa. Sababu nilikwambia mimi ni mshiriki wa kanisa wa PCEA, wazazi wangu, mama yangu ni elder kule PCEA Kenjage Church ambapo mimi nashiriki, na baba yangu ni elder kule PCEA Mkongeni Church. Kwa hivyo ningesema kwamba kanisa ya PCEA ndio imekuwa kama backbone pia economy yetu hapa, na imekuwa kama backbone yetu kuwa hapa sababu Clive Haven iko hapa na inasaidia sana kunogesha ama growing the economy hapa Chogoria. Yule mama mboga ako pale Chogoria, kama pale kwa kiosk pale Chogoria, anapata mapato ya kuweza kufunza watoto wake na kuweza kujikuza sababu ya ile shule ambayo iko hapa thanks to PCEA. Shule ambazo ziko hapo zimeleta manufaa mingi sana.
Bila shaka hata umesimama hapa kwa sababu runinga ni ya KirkTV ambayo bado iko chini.
Yeah, na pia exactly. Na pia Wakenya wameweza kunisikiza leo sababu runinga ni ya KirkTV ambayo ni ya PCEA.
Miaka.
Kwa hivyo asante sana.
Kweli kabisa. Tunapomalizia malizia tu sasa, niwapatie nafasi ya maneno yenu ya mwisho kwa ajili ya mwananchi ambaye aliwachagua na mnamwakilisha kule bungeni, mnamwambia nini? Pia mkitoa pia maneno yenu ya mwisho pia kuhusiana na sherehe tulizo nazo. Tuanze na wewe Mama Joyce.
Okay. Ningeanza na kushukuru watu wale walinichagua kutoka Ganga Ward na walikuwa wako na matarajio mingi sana. Nataka kuhakikishia Mungu akiwa mbele, nitafanya vile tuliongea nao wakati wa kampeni. Kuna manifesto yangu ile nilikuwa nayo na nitahakikisha nimetimiza kwa hiyo miaka 5, juu ya barabara, juu ya agriculture, juu ya ECD, polytechnics na maji, zile zote za county government nitahakikisha nimewashughulikia. Mungu ile ataniwezesha. I'm not going to let them down because they have high expectations from Mama and Vincent. I'll try my best. That is my prayer.
Wish you all the best, mama. Mheshimiwa Franklin.
Yeah. Ningetaka kuanza kusema asante sana kwa KirkTV na kwako Vincent sababu ya kutuhost.
I think hiyo ndio interview yangu ya kwanza tangu nichukue usukani wa hapa Chogoria. Kwa hivyo asante sana na mbarikiwe sana sababu ya hii nafasi. Zaidi ya hayo, ningetaka kuambia watu wote wa Chogoria ni asante sana sababu ya kunipa hii nafasi, sababu ya kuamini kwamba kijana kama mimi ambaye ametoka hapa kwa one of the villages, mtoto wa mkulima, mtoto, unajua tukiongea maneno ya tulikuwa tunaongea maneno ya hustler, hiyo ukweli, hii ndio ilikuwa bottom up ya ukweli. Sasa asanteni sana kwa sababu ya kuamini kwamba naweza uongoza na kuamini kwamba naweza kuwa kiongozi wenu. Na mimi bado ndina usamba na niko tayari kuwa na work pamoja na nyinyi, na niko tayari kuendelea kuwa na watafutia nafasi. Na ningetaka kuchukua pia nafasi hii kuomba Kirk TV na Bwana Vincent, ule wakati ambao tutakuwa tuna launch maneno yetu, kama saa hii tuko na program inaitwa Talanta na Mawira, Talanta za Vijana, tuko tuna launch tukiwaita, mnakuja mnatu-highlightia. Nimesema acha niongeze hiyo, ndio sababu nimekumbuka hapo. Na ningetaka kuomba wananchi wa Chogoria wote, tafadhali, wakati wa kuomba ama wakati wa kuomba Mungu tupate favor haujaisha. Ndio sasa ndio nahitaji support yenu zaidi. Sasa mmenipea hii nafasi, lakini pia nahitaji kuwa na work pamoja na nyinyi ndio tuweze kuachieve maneno yote ambayo tulikuwa tumeongea. Kwa hivyo nawaomba mzidi kuniombea, mzidi kunidedicate kwa Mungu na mzidi kunikumbuka wakati wote, na ndio Chogoria Ward isucceed. Kwa hivyo otherwise asanteni sana. Mungu awabariki nyote na Mungu aibariki Chogoria Ward.
Asante sana. Thank you very much for allowing us to host you this morning. Thank you for being a good host, MCA, Mheshimiwa Franklin.
Thank you.
And of course, thank you for being a very good host because we are at Mama's Place. This is Lizlo Hotel where she has allowed us to host this show live this morning. Na tunasema asante sana na tunatakia kila laheri katika uongozi na katika term yenu uongozini ndani ya miaka 5 ijayo. Fanyia wananchi kazi bwana, ili kwamba maisha yabadilike. Maisha ya uchumi mgumu sasa hivi, chakula hakipo, watu wanakufa njaa. Do something for the people na itakuwa sawa zaidi. Thank you very much for following this live from Chogoria Lizlo Hotel, ambapo tumetoka moja kwa moja asubuhi hii ya leo tunapozidi kusherehekea miaka 100 ya ujio wa kanisa katika eneo hili la Chogoria. Mtazamaji, kanisa la PCEA, pia uongozi pia ni muhimu, ndio maana tukazungumza na viongozi hawa wawili. Na kuondoka, tunaelekea shughuli nyingine ambazo zitakazokujia moja kwa moja katika runinga ino, runinga unayoipenda, runinga na kuienzi, runinga ya Kirk TV. Tunaomba utufuatilie na mambo yatakuwa mazuri zaidi. I've been your host Vincent Kerosi, take you live from a location here in Chogoria. I want to take you now back to studios in Nairobi. Then we'll be back later with the day's events. Usiende mbali, continue enjoying the content here on Kirk TV. Kwa heri kwa sasa.